Mwanaume wenyewe ndio huyu. Na nyinyi mnakubali kuumizwa kichwa kwa mwanaume mwenyewe huyu. Mwanaume gani huyu sasa kuumiza kichwa nyie?
Mimi mwenyewe nashangaa. Nimetoka huko nikajua nakuja kubishana na mtu wa maana, kumbe ndio huyu kinyago wenu. Na nyinyi mlikuwa mjiongezi hapo.
We Kobilo, nilikuuliza zaidi ya mara tatu, ulimkana huyo mwanamke humjui. Sasa nimemleta mbele yako, nataka unihakikishie umemuoa ama hujamuoa. Nataka jibu peke yake.
Wewe Kobilo, hunijui mimi? Hii sura ngeni kwako? Wiki mbili Kobilo umenioa afu nasema unijui wewe.
Hapo shangali kukana kama hakujui. Tunataka majibu.
Sema haraka Kobilo, ninakutamani wewe leo.
Yaani mimi chance kama hizi ndo nazipenda.
Hey.
Baba leo umeakanyaga.
Hey.
Shoga yangu wewe, mbona upendi ugomvi? Mimi naupenda kuliko kula. Yaani huyu. Yaani ningekuwa ndo wa kwangu mimi, mbona angekoma? Hey.
Mke wako nani? Si umenikana mara tisa wewe. Muone nayo mandevu yake mfagio wa Muhimbili. Haya yote uliyataka wewe mwenyewe Kobilo. Ungeweka wazi kila kitu, nadhani haya yote yangejitokeza. Muone na macho yako unavyomkodolea mkodolea na macho yako hayo.
Yaani huyu anajifanya amechanganyikiwa, nati zako zimekatika. Sasa nisikize hizi nati zako zote nitaziunganisha. Wewe unajifanya mjinga, unajifanya hujielewi. Sasa mimi ni mwenda wazimu zaidi yako, nitakufurahisha.
Shenzi wewe.
Jamani, mbona huyu sio kumchekea hivi? Mbona tunambembeleza? Eh? Tunambembeleza sana. Sasa huyu leo dawa yake kumvalisha kijola, kumtembeza mtaa mzima, mwanaume mzima usiokuwa na haya wewe. Unamficha mke wako ukajua atakuwa ajui. Sasa leo umeakanyaga. Tena mimi ninapozipenda hizi mambo.
Hey.
Oya wewe uyapendi, mimi napenda mpaka naumwa. Yaani wewe ungekuwa kwangu mimi. Ah, baba. Isha kumaliza. Ish. Yaani nyinyi mnamchelewesha nini? Mnamchelewesha nini? Mbona mmezubaa? Mnamchelewesha nini sasa?
Muone na macho yake anavyotia huruma, tafikiri kimtu kweli. Na muona na sura yake ilivyoshuka, tafikiri parachichi bovu.
Mimi naona haya yanaongeleka. Kwa nini tusingeenda ndani tukaongee? Kulikoni kunjazia watu kama hivi? Hii ni aibu, fezea hii.
Ongelea ndani, ukaongelea ndani na nani? Umenikana mara tisa Kobilo unijui. Tena sikia Kobilo, utatembea mtaa kwa mtaa na dela.
Na hilo ndo zuri na ndo alokuwa nitato. Yaani watu kama hawa dawa zao ndo hizo tu. Leteni kijola huyu, mbona leo kazi anao? Yaani mlikuwa wapi kuniambia muda mrefu?
Weko.
Na leo kayakanyaga sasa. Mimi ndo mwenyewe sasa, kama ulikuwa hujui. Yaani leo kazi unayo. Mbona wewe upendi ugomvi? Mimi napenda ugomvi kuliko kula. Mwangalie hiyo midevu, kacha chandu. Nyewe mnachelea, tumbalisheni kijola tumpeleke huko. Alo! Bwana kijiji.
Hey.
Bwana.
Oya we, mbona umekaa kimya? Second choice. Mwenzako unanipa wasiwasi. Second choice.
Oh sweetie, kwako nimefiti, wala haina ubishi, you're my desire. Wanafiki wakileta uzushi, naza kwao fiksi, tutawagaya. Oh, penzi limekolea na nimekuzoea, wendo yangu mbolea na mi ndo wakomea yoyo. Penzi limekolea na nimekuzoea, wendo yangu mbolea na mi ndo wakomea yoyo. Basi ongeza mideko yako deko, o mideko yako eh?
Yes, hapo. Sawa. Hiyo chorus tutaingiza yenyewe.
Mideko yako deko.
Tutaingiza yenyewe kama yenyewe, sawa? Ngoja tusikilize.
Ah, okay. Kwa tupige take two.
Ngoja tusikilize kwanza.
Ah, okay. Oh sweetie, kwako nimefiti, wala haina ubishi, you're my desire. Wanafiki wakileta uzushi, naza kwao fiksi.
Umepita vizuri lakini naomba tuongeze hisia kidogo.
Ah, okay, tupige take two maana yake.
Yes.
Ah, sawa.
Turudie.
Sawa, haina shida. Okay.
Yes.
Oh sweetie, kwako nimefiti, wala haina ubishi, you're my desire. Wanafiki wakileta uzushi, naza kwao fiksi, tutawagaya. Oh, penzi limekolea nami nimekuzoea, wendo yangu mbolea nami ndo wakomea yoyo. Penzi limekolea na nimekuzoea, Wendo yangu mbolea na mi ndo wakomea yoyo, basi ongeza mideko yako deko mide.
Hapo hapo. Subiri, njoo tusikilize kwanza.
Nadhani hiyo kali sana hiyo.
Hiyo kali, ngoja tusikilize.
Oh sweetie, kwako nimefiti, wala haina ubishi, you're my desire. Wanafiki wakileta uzushi, naza kwao fiksi, tutawagaya. Oh, penzi limekolea na nimekuzoea, wendo yangu mbolea na mimi ndo wako mmea. Penzi limekolea yoyo, na mimi nimekuzoea, wendo wangu mbolea na mimi ndo wako mmea yoyo. Basi onesha mideko yako
Unyama eh? Unyama sana faza.
Kali baba.
Kali vibaya.
Kali.
Kali vibaya mno. Sasa hapo unakuja kwenye zile mideko yako deko.
Ah, okay. Yeah. Chorus. Naomba nijazizie basi hiyo sauti ya pili.
Okay, sawa.
Go.
Twende.
Ongeza mideko yako deko, mideko yako deko, ongeza mideko yako deko, mideko yako deko, deko.
Sawa.
Hiyo.
Twende ya pili.
Twende.
Ya Mideko yako deko.
Bezi.
Ya chini kabisa.
Ya chini au ya juu?
Anza kwanza ile ndogo ya
Mideko yako deko.
yes.
Let's go.
Yes, twende.
Ongeza mideko yako deko, mideko yako deko, ongeza mideko yako deko, mideko yako deko, deko. That's one.
Ongeza mideko yako.
Ah, kama ya Enock Bella hiyo, ngoja nipige hiyo.
Yes, babe.
Let's go.
Okay.
Basi ongeza mideko yako deko, mideko yako deko, ongeza mideko yako deko, mideko yako deko, deko. That's one, that's one. Sikilize.
Na mimi ndo wako kuzoea, wendo wangu mbolea, na mimi ndo wako mmea yoyo. Basi onesha mideko yako deko, mideko yako deko, onyesha mideko yako deko, mideko yako deko, deko.
Baba, kazi imekwisha.
Ah, safi sana ndugu yangu. Sasa hongera.
Asante sana kaka. Linaondoka mjini lakini baba.
Oya, hii ngoma ya kwenda mjini kabisa rafiki yangu.
Basi.
Sasa cha msingi mimi nikuruhusu uende.
Ndio.
Nikuruhusu uende na mimi kisha nikae nayo hii niweze kuifanyia fanyia mixing.
Yes.
Ikiwa tayari mimi nitakupigia. Pia nitaongea na manager, natumai ataipenda sana hii ngoma.
Basi kaka, mimi nakutegemea sana.
Au sio?
Nadhani umeona uwezo unaongea, au sio?
Yeah.
Basi sawa, mimi naenda nasubiria simu yako kaka.
Basi hakuna shaka ndugu yangu. Hii imeisha ndugu yangu.
Au sio?
Eh.
Kali baba.
Oya kali.
Tunaondoka?
Tunaondoka mjini.
Ah, mideko yako deko.
Yako deko.
Oh!
Mideko yako deko.
Vipi? Kimeendelea nini huko ndani?
Nimeshafanya mambo yangu, kwa nini? Producer mwenyewe kapagawa, kaniambia kaka, hii ngoma lazima tuondoke mjini. Nimetoka anaimba nyimbo nzima, kashaishika. Si nilikwambia? Dude dude.
Wacha we. Sasa huu ndio wakati wetu mzuri. Yaani kama jinsi ambavyo tulimwaminisha kama yeye ni msanii mkali, yani inabidi uonyeshe ule ukali wako mpaka mwenyewe aseme yes, kweli msanii nimepata. Kwa hiyo hapa hamna kulala. Yaani mazoezi kwa sana, kuandika nyimbo, yani mpaka ukiingia huko mwenyewe anafurahi.
Kwenye hilo kipenzi, ondoa wasiwasi. Unachotakiwa kufanya ni kusimama kwenye nafasi yako kama meneja. Unajua msanii ili afanye vizuri lazima meneja ampangie ratiba. Unalala muda fulani, unaamka muda fulani, unafanya mazoezi muda fulani, unakula muda fulani.
Mazoezi pia mwili nini. Kwa wewe kazi yako ni kunipangia sasa hivi kwamba bana sasa hivi utafanya hiki kwa wakati huu. Then mimi nafanya. Kwa hiyo siwezi kukuangusha kwenye hilo.
Hilo tu. Ah, limeisha. Yani niachie mimi mwenyewe utanyoka, hiki kitatoka.
Au sio? Na kitaisha kweli. Basi twende nyumbani au tunakaa hapa?
Kwa nini yani?
Let's go, let's go. Tutasubiria simu ya producer.
Teddy, kusema kweli nilikupenda sana na sikuishia tu kukupenda, nikafanya kila kitu ili uweze kuwa na furaha, lakini wewe hukujali hayo yote niliyofanya kwako. Lakini kumbe ulikuwa na chaguo la pili. Nisikufiche Teddy, nimeteseka sana kwenye mahusiano yetu, nimehangaika vya kutosha ili mwanao aweze kusoma, lakini haya yote hukuyaona na akaamua kunichiti. Asante sana kwa kunipotezea muda wangu, na kuanzia sasa hivi na kuendelea, wewe sio mwanamke wangu tena.
Ningekuwa na uwezo ngefunga
Samahani sana Remi, nilikuwa na wewe lakini nilikuwa sikupendi. Moyo wangu ulikuwepo kwa baba Amanda. Nilikuja kwako ili mwanangu aweze kupata matunzo. Nilikubali kuwa na wewe ili mwanangu aweze kupata matunzo na aweze kusoma. Ndio sababu iliyonifanya niweze kuwa na wewe, lakini kamwe sijawahi kukupenda. Naomba unisamehe sana kwa hilo, kwa sababu sisi ni binadamu na tumeumbiwa makosa. Nakutakia maisha mema Remi, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akupatie mwanamke aliye bora, asiye na tabia kama za kwangu, ambaye atatambua thamani ya upendo wako.
Na waza labda kwenye dunia meletwa nije niteseke, matatizo debe gunia, na bado yeye anitese. Yanauma mapenzi unapopenda na upendwi, yanaumizaga kishenzi, ukiyafosi mapenzi. Haya haya, mapenzi haya haya, mapenzi haya haya, mapenzi haya haya. Oh. Ana karangi kake filter no, na cheko lake dimpo hilo, uzuri wake natural. Oh. Natamani nimpe shikamo, wala hatanitoa roho, sijawahi kupenda hivyo. Oh. Ananiumiza kweli na najua moyo na udhulumu ndo nisafiri anazingua.
Mambo
Poa, mambo vipi?
safi, kumbe ndo wewe.
Yap, ni mimi.
Niambie producer.
Ah, freshi. Bana, unajua ile ngoma ya jamaa yako kali sana.
Namwamini anajua sana.
Anajua eh? Sasa nilichokuitia hapa ni kitu kimoja tu. Sawa, so unajua studio pale kuna mikakati yake, lakini tukiachana na mikakati, jamaa yako nimempambania kinoma noma yani. Umeona eh? Nimempambania sana sana sana. Kwa hiyo cha msingi ambacho natakiwa kukifanya, kwa hiyo siwezi nikampambania hivi hivi. Inahitajika nipate chochote kitu na mimi ili niweze kupata nguvu zaidi ya kwenda kumshawishi manager ili aweze kuikubali ile ngoma, maana ile ngoma inaweza ikalala.
Inahitajika kama kiasi gani labda?
Ah, masuala ya kiasi tena jamani, inakuwaje hapo eh? Wewe ni mtu mzima eh? Natumai ushaelewa ninachohitaji ni kitu gani.
Bado. Yaani umeniacha njia panda.
Nimekuacha njia panda?
Unamaanisha nini? Na kuuliza kuhusu kiasi cha pesa unaniambia maswala ya pesa tena. Ni kitu gani ambacho unahitaji kutoka kwangu?
Ah, ingekuwa ni kikubwa ni pesa, natumai jamaa pia ningemwambia bana, kiasi fulani tuna rekodi, Lakini lengo ni kumsaidia. Sawa. Kwa kumsaidia, lengo na mimi nahitaji ni na wewe unisaidie. Umeona? Nilale na wewe hata siku moja. Baada ya hapo kila kitu kitakuwa sawa.
Nini wewe? Yaani ulale na mimi ndio nyimbo ya mpenzi wangu iende viral? Mimi ni mwandishi wa habari ama mimi ni television? Hivi ndio hicho ambacho umeniitia hapa huku na chengine?
Hutaki kupaniki, ni jambo la kuelewana tu. Au hutaki jamaa wako afanikiwe?
Nisikilize producer, na kuheshimu. Na kuheshimu tena sana. Nimetoka huko nimekuja hapa, nilijua napigiwa simu ya kazi. Alafu unakuja kuniongelea ujinga kama huo. Wewe jaribu kutunza basi heshima yako. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya simu ya kazi. Nikahisi nimeitiwa kazi, sio upumbavu unaoongea. Alafu sikia. Acha dharau na kuheshimu. Usitake nikuvunjie heshima.
Sikiliza basi.
Usisubutu kunishika na hiyo mikono yako michafu.
Mke wangu, kwa nini unizalilisha kiasi hicho? Nakuuliza, kwa nini umenizalilisha kiasi hicho? Aya, kulikuwa kuna haja gani mimi ya kunijazia wale wanawake? Yaani mke wangu unakodi watu kwa sababu ya kuja kunisuta, si ndio? Umenikosea sana. Tena umenivua nguo kiasi kikubwa sana. Ilikuwa haina haja ya kunizalilisha mke wangu.
Kumbe utazalilika sana, maana umenificha muda mrefu sana. Afadhali hata nilijua mwenyewe. Hivi wewe mwanaume unanichukuliaje mimi? Unaniona bogazi sana? Sina akili eh? Afadhali hata nilivyowapeleka wale watu. Unadhani situmii akili? Nimeenda shule mzee.
Haijalishi mke wangu, ilipaswa wewe ndo kunistiri mimi na sio kunizalilisha kiasi kile. Umenifanyia makosa makubwa sana. Na mimi kama meo sijapenda kabisa kwa yale yote uliyoyafanya.
Kati yangu mimi na wewe, nani alimzalilisha mwenzie? Wewe ndio ulio ya bananga toka mwanzo. Hivi wewe ulizani utaendelea kunificha mimi kama utumbo mpaka lini? Au unadhani mimi nilikuwa napenda kile ambacho ulikuwa unakifanya? Au dhamira yako ilikuwa ni ipi? Maana kila nitakachokifanya na ila mimi ni kibaya kwako. Kipi unataka nikifanye kizuri ili wewe ufurahie tu ulizike, wewe unacheka kila muda? Ulichosababisha ili mpaka tukafikia hapa ni wewe. So mkweli kwangu. Ungeniweka wazi toka mwanzo haya yangetokea. Na kuuliza wewe mtu mzima ovyo.
Sawa mke wangu. Nakiri kweli nimekosea. Na tena nimekosea kiasi kikubwa sana. Na kuanzia sasa nakuahidi mke wangu nitakuwa mwazi kwako. Na kesho nitakupeleka nyumbani ili mkapatane na mke mkubwa. Fly sasa eh? Na kwa kununa. Ah, kwa fly
Kiasi. Na ukaendelea hivi hivi nitakuletea sana watu. Tena mpaka Kigoma kitakuja kitapigwa hapo nyumbani kwako.
Mke wangu, si tushamaliza hayo eh? Mke wangu, yani dunia yote hakuna msichana mrembo kama wewe. Inapaswa niendelee kukupa maua yako. Hawa hawahitaji kwenda kuonana mwenzio. Eh? Furahia basi mke wangu, utaniua mwaka huu. Ah.
Nataka kama ni hivyo, mimi sina neno.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Na ndio maana nakupenda sana mke wangu. Zaidi ya sana.
Nakupenda pia.
Kali sana. Ngoma kali sana, kali sana. Na vipaji kama hivi siku zote nilikuwa navitafuta sana. Kwa hiyo fanya kila namna niweze kumuona huyo mtu, kwa sababu nimegundua kwamba nikimchukua katika ofisi yangu nitaingiza pesa nyingi sana. Nataka nimpatie mkataba kabisa, kwa sababu kipaji kinajionyesha kwamba huyu mtu anajua vibaya sana.
Usitake nikuvunjie heshima.
Sikiliza basi.
Usisubutu kunishika na hiyo mikono yako michafu.
Manager, mshikaji kasafiri, na ukitazama na anajua kabisa kwamba kuna project ambayo ipo mbele yake na kasafiri, na ukitazama sasa naona kama yupo serious. Kwa hiyo mimi naona tungeachana naye tu. Ukitazama wasanii mtaani wapo wengi wengi na wana vipaji na wanajua. Tunawezaje kumchukua mtu ambaye kashaanza kuonyesha dalili kwamba yuko busy na mambo yake? Kwa hiyo nadhani atatusumbua baadaye. Mimi naona tungeachana naye tu.
Unajua nashindwa kuelewa kabisa. Last time ulimleta wewe mtu hapa studio, ukasema kwamba ni msanii mzuri sana, na baada ya kusikiliza anavyoimba nimegundua kweli ni msanii mzuri. Kwa hiyo unapoongea kitu kama hicho nashindwa kukuelewa kabisa. Unamaanisha kitu gani?
Unajua manager, kuna vitu vingine wewe huvijui. Umeona? Kuna vitu vingine huvijui. Ukitazama mshikaji pia milindimo ya sauti ile hana. Nilichogundua mshikaji kuimba akapela ni mkali sana kuliko kurekodi studio. Lakini jambo la msingi manager ni swala la muda. Kama unavyosema mshikaji ana kipaji lakini yuko busy busy na mambo yake. Ni wazi kabisa atatusumbua manager.
Nisikize kwa makini Kalsam. Kitu ambacho nimekiona mimi binafsi, jamaa anajua kuimba. Kwa hiyo usitaki kumbania riski. Umeelewa? Nipatie namba yake ya simu niweze kuonana naye. Taja.
06 74
Okay.
50.
Kaisam, unachotakiwa kufahamu kwamba hii ni biashara, na katika biashara siku zote hatutakiwi tuingize hisia zetu binafsi. Kwa hiyo heshimu, hii ni kazi na hii pia ni biashara. Nadhani utakuwa umenielewa hapo.
Ningekuwa na uwezo ungefungua moyo wangu uone yaliyopo ndani, kwa macho ujone. Penzi ni fumbo, si unajua, moyo ni kiza kinene, vile unavyodhani sivyo nilivyo niseme. Natamani ungelijua hata theluthi mawazo yangu ninavyokuwazia wewe. Labda tadhari ungechukua kuliko jilimbikizia machungu, moyo wako kaumia bure. Ama ungejua ulonaye ana second choice, choice, anakudanganya. Choice, choice, yupo nawe kwa sababu tu ana mwingine